Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, shekhe wangu, mwalimu wangu na kiongozi wetu wa Waislamu nchini Tanzania, Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali, waheshimiwa mashekhe wenzangu mliotangulia kutoa mada hapa, waheshimiwa viongozi wa taasisi mbalimbali na viongozi mbalimbali waliokuwa hapa kwa nyadhifa zao, itifaki iwe imezingatiwa. Naomba nirudie tena kuamkieni kwa maamkizi mema ya dini ya Kiislamu nikisema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafi'ina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ama baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad, kwanza ni mshukuru baba yangu Mufti kwa kunipa nafasi katika sehemu tukufu kama hii niweze kusema neno. Halafu baada ya shukurani hiyo ni muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyenipa mtaji huu mkubwa mkubwa kweli kweli, ambao lau kama nabahatika nikasema neno lile, neno likawa ni neno, halafu likapenya likaota katika mioyo, halafu likafanyiwa kazi mahali ambapo matukufu kama hapa, katika siku ambayo ni tukufu kama hii, basi huenda maskini kijiumbe hiki ambacho ni dhalili kikanufaika. Nakushukuru sana baba yangu, kiongozi wangu Mufti wa Tanzania kwa kunipa nafasi hii. Lakini baadaye nimwombe Mungu basi aniwezeshe hilo, halafu niwaelekeeni nyinyi ndugu zangu ambao mmekusanyika hapa, ikiwa imebakia dakika chache sana kuanza ile kila mtu kufanya ibtihal na kuomba kwa juhudi sana kumwelekea Mola wake. Niwaambieni, dini yetu ya Uislamu imetengeneza kuna vitu vitatu. Leo hapa nataka kile cha tatu ndio kifanye kazi, ambacho kuna vitu vitatu. Cha kwanza ni nguzo za Uislamu ambazo twazijua ni tano, na tuko hapa kwa ajili ya kuitekeleza hiyo moja katika nguzo za huo Uislamu. Lakini pia Uislamu una nguzo za imani ambazo nguzo za imani twazijua na zinafanya kazi katika mili yetu pale tutakapokuwa tuamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi ajina minan nari salimin, ni kwa sababu tuamini nguzo kwamba wabil yaumil akhir, na kwamba kunaamini siku ya mwisho, kwamba kuna kiyama, kwamba kuna pepo, kuna nini. Hiyo ni tapo jingine la mjengo wa dini yetu ya Kiislamu. Lakini kwa leo mimi naomba Mungu anijalie, Mungu nisaidie niwe kiunganishi cha mahujaji wako hawa na kile kipengele cha mwisho cha ihsan, antabudallah kaannaka tarahu wa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Hapa ni mahali ambapo twataka tuzungumze na Mungu kana kwamba twamuona vile, tuhame na hisia zetu kabisa kabisa, iwe kama Mungu twamuona yuko mbele yetu, na tukisema anatujibu, basi aonekane mmoja wetu wakati anazungumza naye, mara analia, mara anacheka, anacheka, watu wanamshangaa kacheka nini, lakini kumbe vile kapata namna ya fulani ya ilhamu ya jibu ambalo kapewa na Mungu kwa lile aliyokuwa akimuomba. Imepokewa twashindwa vipi sikulifanya hilo, ikiwa jambazi mmoja tu alibahatika kulifanya, na ni jambazi Akbarul Kurdi, yeye alikuwa ni jambazi, jambazi muuaji watu, na alikuwa na kikosi chake anaangamiza watu, ndio maisha yake aliyoamua. Basi siku moja akawa yuko katika shimo moja refu, yani kuna shimo juu dogo, lakini chini pana, Ndiko anakojificha. Kwa hiyo mtu akipita kwa juu haoni, alafu yeye achomoka kule anaenda kumnyang'anya mali ama kumfyeka au kufanya chochote. Siku moja akawa amekaa kwa juu ya lile shimo, na kule lile shimo lile kuna mitende chini kule. Sasa akaona kuna mitende mitatu, mitende miwili huzaa, lakini mtende mmoja hauzai. Akashangaa kuna ndege anatoka kwenye mtende ambao una tende, anachukua tende enda nayo katika ule mtende ambao hauna tende na kuiacha ile tende kule. Akamwangalia, akaona kafanya hivyo takriban kama mara 7 hivi. Sema ngoja nione hizi tende azipeleka wapi huyu, hebu niangalie vizuri. Akasogea karibu, akaangalia, akakuta kuna joka lililopofoka macho juu ya ule mtende. Yule ndege akichukua tende anapeleka kwa yule nyoka yule amlisha. Akaangalia, akaangalia, sasa hapa ndio safari yetu. Natoa mfano na wewe tengeneza wako katika kuzungumza na Mungu. Natoa mfano hai wa mtu ambaye alikuwa yumbali kabisa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini sasa angalia ukaribu atakaoupata kwa ghafla tu, na akaweza kuwa kama anamwabudu Mungu kama amuona, na pale pale akapata tajawub baina yake yeye na Mola wake, majibu yakawa yanapatikana. Alipokwenda kumuona yule nyoka analishwa, akasema maskini, tazama huyu nyoka ambaye Mwenyezi Mungu umempofua macho. Amwambia Mungu, Mungu ili joka umelipofua macho, alafu ukajua kama linahitaji kula, alafu we Mungu kaamua umumbe ndege umpe ujumbe, awe anachukua tende kula analiletea lile joka ambalo limeandikwa na Mtume Muhammad kaagiza tukiliona ruhusa kuliua. Leo lalishwa na wewe Mungu, alafu umeniacha mimi binadamu ambaye umemuumba vizuri na nakuamini, nasema la ilaha illa Allah, alafu mimi nimekaa hapa na waua watu niwanyang'anye mali zao. Umeshindwa vipi Mungu kunilisha na kunitoa katika udhalili huu niliokuwa nao, nikawa nalishwa kama ili joka linavyolishwa? Basi katika kusema vile, na kwa sababu alikuwa anamwelekea Mungu kweli kweli haswa kama amsuta vile, basi pale pale kana kwamba, naomba watu waelewe mashekhe mko hapa, kana kwamba kasikia. Na hivyo hivyo ndio yule mwenye kumwabudu Mungu kana kwamba anamuona, na kama hamuoni basi aonwa na Mungu pia. Hiyo kana kwamba inaweza ikaja. Akasikia kama ujumbe umemwambia, kwani mimi hili nafanya kwa yoyote tu. Babi maftuhu ya Akbarul Kurdi, babi maftuhun. Akishtuka, mlango wa Mungu uko wazi kweli. Ambia basi aqilni ya Allah, niokoe ewe Allah. Kusema vile basi akasikia kad aqalnaka, kad aqalnaka, tushakuokoa, tushakuokoa. Akaanza kulia kilio moja kwa moja. Sulihtu wallahi lakad sulihtu, na hapa wallahi Mungu kafanya suluhu na mimi, Mungu kafanya suluhu na mimi. Machozi akaanza kumwagika. Majambazi wenzake wakajiuliza kuna nini tena? Wakaenda kule, akasema Mungu kafanya suluhu na mimi, kakubali kunisamehe Mwenyezi Mungu. Na wale majambazi wenzake wakasema kama wewe mkubwa wetu Mungu kakubali toba yako, basi na sisi kuanzia sasa tuko kama wewe. Wakaamua pale pale kutubu, ikawa ni vilio katika pango hilo la majambazi, wanazungumza na Mungu kama wanamuona. Pale pale wakasema twasubiri nini? Na ilikuwa ni kipindi cha hija kama hiki, karibu na hija, toba ni ilikuwa sio mwezi 9 kama hivi. Yani ile ashurul hurum zile zimeingia za kwenda kuhiji. Basi wakasema twende tukahiji. Wakajikuta pale walipo wakitaka waendelee na mavazi waliokuwa nayo, itakuwa wanafanya mambo mahdhurat walizokatoza katika hija. Basi wakasema twende. Haya sasa ihram ziko wapi? Anasema kuna kungojea ihramu hapa. Mungu kakubali suluhu yetu. Yani ninachotaka udhkurullaha kaannaka majnun, nataka umtaje Mwenyezi Mungu kama kwamba wewe ni mwenda wazimu. Hapa ndio mahali pa kumtaja Mungu kama wewe kana kwamba wewe ni mwenda wazimu. Angalia hawa wenzetu walilolifanya, walitupa nguo zao zote. Anasema sasa tukichelewa tumeharibikiwa, ihram hatuna, tuna nguo zilizoshonwa, vueni nguo. Wakavua nguo, wakawa wanakwenda uchi kumtafuta Mola wao.
Wakaenda hivyo hivyo, wanavaa giza la usiku ndio wanatembea, mchana ukifika wanapata mahali pa kujificha, mpaka wakafika katika kijiji kimoja. Walipofika katika kile kijiji wakamkuta mama mmoja ambaye yeye ni kipofu. Alafu tukikuja kutujiuliza kwa nini alikuwa kipofu. Kipofu, Mungu amempa upofu kwa sababu atakuja kuwapekea mawalii wa Mungu akiwa uchi. Amepewa upofu wako tangu zamani. Akawa anauliza, afikum akbarul kurdi, afikum akbarul kurdi, jamani nyie mpitao, yumo katika nyinyi akbarul kurdi? Wakasema, wakanyamaza kwanza, tukaogopa. Mmoja akasema ndiyo yupo. Anasema li thalathatu ayam, mimi nina siku tatu, nina siku tatu namuota Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ananiambia, chukua mali iliyoachwa na mwanao mpe Akbarul Kurdi, naomba niwakabidhi mali niliyoagizwa na Mtume niwapeni. Wakaingia ndani, akatoa sanduku lililokuwa ni mali iliyoachwa na mwanawe aliyofariki huko nyuma. Kuna shuka 60 nyeupe pepepe, wakapewa, wakavaa, wakaondoka, wakaendelea kwenye hoja yake. Kuna maswali mengi hapa kujiuliza, ilikuwaje? Ilikuwaje huyo bwana mkubwa aliondoka akaacha shuka? Mungu ndivyo alivyo, ampangii kila mtu jambo lake alitende ili je lifanye kazi yake. Lakini kilichotokea ni kwamba walizungumza na Mungu kana kwamba wanamuona. Zungumza hivyo hivyo, Mungu anakuona, Mungu anauona moyo wako leo. Mungu yanziru Rabb, katika siku kama hii kwa utukufu wake hushuka Mwenyezi Mungu kwa utukufu wake katika njia inafanana na yeye, kuwaangalia, kutuangalia sisi ambao tuko katika kikao hiki, tuzungumze nayo, naye anatuangalia katika mioyo yetu. Chochote unachomwambia anakisikia. Mwambie Mungu wako unayoyataka. Lakini nakuomba kubwa ambalo nataka uliombe zaidi, ambalo Mwenyezi Mungu mwenyewe kalisema, wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Hao ndio wenye kupata fungu kwa Mola wao, ama wale watakaotaja dunia maskini, wayadharuna waraahum yawman thaqila. Hawa ni watu ambao wanaiacha nyuma yao siku iliyokuwa nzito sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu ukweli wa kumuomba, tumuelekee ukweli wa kumwelekea, na tuwe na tafsiri ya aina ya ajabu katika kila tunalolitenda. Miongoni mwa watu ambao waliowahi kupita mapito kama hayo ni yule ambaye aliyekutana na Imamu Shibli akamwambia, ewe umetoka kuhiji? Asema ndio, nimetoka kuhiji mimi. Asema uliposema labbaika Allahumma labbaika, ulisikia jibu la Mungu anakujibu nini? Akasema umesemaje? Mungu alijibu nini? Sikupasikia jibu. Akasema basi hujasema labbaika wewe. Ungesema ungesikia. Ungesema kiukweli ungesikia. Umesimama Arafa, naomba ujue kwa Mungu anaona yote yaliyomo katika moyo wako. Hebu unaya kuzungumza na Mungu kuhusu yaliyoko katika moyo wako. Zungumza mpaka machozi ya kumwagike ya kutoke. Tupevuke, tuhame hatua tuliokuwa nayo ya nia ya kawaida ya kutenda matendo kwa ajili ya kuyatenda tu kama vile roboti. Tuhame, tuwe ni watu waliokuwa hai katika ibada tunayoitenda na mambo tunayoyafanya. Imamu Shibli alimuuliza tena mtu huyo siku hiyo, hal sharibta maa Zamzam, je, ulikunywa maji ya Zamzam? Asema ndiyo, nilikunywa maji ya Zamzam. Asema ulinuia vipi wakati ulipokuwa unakunywa? Ulinuia kwamba Mungu asafishe ujeuri wako, maasi yako, kiburi chako kikutoke katika mwili wako kwa maji ya Zamzam walipokuwa unayanywa? Sema hapana, mimi nilinuia tu vipele vinavyonitokea kila mara viishe. Baba, si wewe hata maji ya Zamzam hujayanywa wewe. Wanuia mapere tu bwana. Tubadilike katika nia zetu tunavyozifanya hii ibada, tuione raha. Akaambia basi wewe unatakiwa urudi tena ukahiji bwana. Akaambia je, umempiga shetani? Jambo ambalo tukitoka hapa biidhinillah tutakwenda kumpiga shetani. Na wengine wanakuwa na mahoka, wanaweza kupiga na mawe na viatu na nini, alafu pengine wengine wanapiga video zile wanazirusha, afu inaonekana kama nkioja. Lakini aliyefanikiwa ni yule atakayotenda vile alivyotenda, alivyosema Imamu Shibli kumwambia mfuasi wake, akamwambia ulimpiga shetani.
Asema ndio. Ambia, kwa hiyo ulikuwa unapiga lile kuta au ulikuwa unapiga dosari na tabia mbaya ulizokuwa nazo mwilini mwako? Wakati ulipokuwa ukituma jiwe, ulikuwa unanuia kuzipiga dosari zako na mafyongo yako, au ulikuwa unapiga ukuta? Mimi nilipiga tu nilikuwa nahesabu mawe nikaona amekamilisha 7. Ambia hujahiji, rudi tena kahiji. Kwa hiyo mimi nikisema nitasema sana, na kusema sana ni ila. Nimeonyesha njia ya kwamba tuwe wabunifu katika nia zetu. Tuwe wabunifu katika nia zetu. Kwa mfano, katika moja ya ilmu aliyotoa Imamu Shibli kwa mtu huyo, alimwambia, je, ulivua nguo zako? Ulivua nguo zako za kawaida ukavaa ihramu? Sema ndio, nilivua nguo zangu za kawaida nikavaa ihramu. Sema wakati unazivua uliamua kuvua matamanio yako yote ya dunia, vile unavyoivua nguo kwamba naivua dunia katika mwili wangu, nataka sasa nivae nguo nyeupe niwe mweupe. Mimi nibadilisha nguo tu nikavaa. Ambaye basi wewe umeiji na nguo zako zile zile, hujabadilisha chochote wewe. Sasa mafunzo yake yaliishia katika hayo, yako mengi. Mtu akipenda hiyo mada tumeiandika, tunaweza kuja kuitoa baadaye. Lakini niseme haya ni mafunzo ya wewe kuwa mbunifu mwenyewe. Katika lile somo hakusema wakati wa kuja kuvua ihramu ukija kuvaa nguo nyingine utanuia nini, hakusema. Alisema tu ile wakati ukiwa unanyoa nywele zako, nuiza kwamba ndio nanyoa tabia zangu zote mbaya, yale maji yasi yote na yanyoa mie. Basi vile ukinyoa ulie kiasi kwamba yule anakunywa kwamba nimekukata, ambaye hapana, hujanikata, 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 lakini wewe unajua kakata nini wakati ananyoa zile nywele zako. Sasa ufundi haya, katika hayo mafunzo, hata katika hiyo mada niliyoandika, hutokuta mahali ambapo anasema haya ukivua ihram nuiza. Sasa wewe tafuta ujanja wako kwamba ndio nikimaliza hapa nitakwenda vua ihram, sio azivua tu chafu ngoja mvaa nyingine. Sema mimi hayo amenijia hapa hapa, nuia sasa. Mwanadamu, ulikuwa umeingia kaburini na nguo nyeupe sanda zako, leo watoka warudi duniani. Wewe si ndio ulisema rabbi arjini amal salihan ghaira alladhi kuntu amal? Si wewe ulipokuwa kaburini ulisema Mungu nirejeshe niende nikatenda mema, matendo mema kinyume na yale niliyokuwa nayatenda mwanzo? Sasa jifanye kwamba wewe ni mtu uliokufa, watoka kaburini warudi tena katika uhai, uende ukatenda matendo mema. Ahraqtu min khalfi jamia marakibi innal hawa alla yakuna iyabu. Hakika mimi kuanzia sasa nimeachoma majahazi yote yanompeleka katika maasi. Ninachokusudia kuanzia leo nisirejee tena kule nilikokuwa. Ni mlango nimeufungua wa kumtaka Mwenyezi mtu afanye ibada kwa kina cha juu zaidi kuliko kile ambacho anakifanya mara nyingi. Nimalizie kwa kutoa mfano mmoja wa mja Mungu mmoja ambaye ni mcha Mungu. Yeye aliulizwa, hija ya kwanza ulipokwenda kuhiji uliona nini? Asema niliona wingi wa watu. Hija ya pili nilipokwenda, asema nilipokwenda sikuona mtu hata mmoja, nilikuwa naiona Kaaba. Ambaye hija ya tatu, akasema hija ya tatu sikuona mtu wala sikuona Kaaba, nilikuwa namuona Mola wangu tu. Na hapa mtu asije akasema nikamwona Mungu alladhi la ya, ambaye haonwi. Ni katika antabudallah kaannaka taraho, kaannaka taraho. Jamani, tumuombe Mwenyezi Mungu atufungulie milango ya fahamu, milango ya uelewa, milango ya elimu, milango ya taufiki, ili kikao kama hiki kisije kienda bure. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu, sasa hivi fanya mambo yako katika nafsi zetu ya Allah, zibadilishe nafsi zetu ya Allah.
Usul sakhimata sudurina, naomba uondoe ukungu uliotanda katika vifua vyetu. Wa sakhimata uyunina, na ukungu uliotanda katika macho yetu. Wa sakhimati qulubina, na ukungu uliotanda katika mioyo yetu. Ya Allah, inna ibaduka, Mungu sisi ni watumwa wako, Mwenyezi ndio uliotuumba wewe. Wamna ibadika, na watoto wa watumwa wako. Wamna imaika, na watoto wa vijakazi vyako. Na wasina biyadika, nywele za mbele za vichwa vyetu ziko mikononi mwako. Nasaluka bikulli ismin huwa laka, twakuomba kwa kila jina ambalo ni lako. Samaita bihi nafsak, ulijiita kwalo nafsi yako, au anzaltahu fi kitabika, au uliloshusha katika kitabu chako, allamtahu ahadan min ibadika, au jina ambalo ulimfundisha yote miongoni mwa waja wako, au istatharta bihi fi ilmi alghaibi indak, au jina ambalo umelihifadhi katika elimu ya siri huko kwako. Na kwamba Mwenyezi Mungu, hebu tutengeneze tuwe kama wale waja wema waliotangulia nyuma ya Allah. Tujalie Mwenyezi Mungu tusipoteze fursa hii leo tukuabudu kama vile twakuona. Ya Allah, naomba utuitikie ya Rabbal Alamin. Allahumma la taruda aidina sifra. Mungu naomba kwa dua hii usiache mikono yetu ikawa mitupu. Kila mmoja mpe hali ya kukuabudu ambayo hajawahi kuipata tangu aanze kuabudu ya Allah. Mwenyezi Mungu naomba kila mmoja uzungumze naye ajisikie kwamba kasema na wewe leo. Ya Rabbal Alamin, naomba katika kikao hiki uwape Watanzania wote ambao walioko hapa na mahujaji wa sasa kila jema ambalo uliwahi kumpa alhaji yoyote aliwahi kutufu katika ardhi hii kuanzia zama za Mtume Ibrahim mpaka leo. Salnaka kama amartana, tumekuomba kama ulivyotuamrisha. Fastajib lana kama waatana. Naomba Mungu tuitikie ya Rabbi, tuitikie Mola, tuitikie ya Rab, tuitikie ya Rabbi, nasi tuone ladhatul iman kabla hatujaiacha dunia ya Allah. Tusiondoke kabla hatujaonja munajataka, ladhata munajatika. Tusije tukaondoka duniani hatujapata ladha ya kuzungumza na wewe Mungu ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Karim. Taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka tawwabur rahim wahdina ila haqqi ila tariqin mustaqim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Aliokuwa akiongea ni Sheikh Hassan Said Chizenga, na kama alivyosema Mufti, kwa sababu hakukusudia kuongea sana, sasa ni wakati wake wewe kuzungumza nasi inshallah. Sisi tukufuate huko au?